Bas, kama kawaida niko na kijana hapa ambaye nataka tuongee naye kidogo, tujue maisha yake vile ambavyo imekuwa mpaka sasa yuko hapa Mombasa na maisha inampelekaje. Ujambo ndugu yangu?
Salama.
Kwanza karibu sana Mombasa, tunakukaribisha sana.
Ah, asante.
Habari ya Turkana?
Turkana iko vizuri. Ah.
Lakini nikikuangalia wewe, mbona ukai kama wale wa Turkana? Siri ni gani ndugu yangu? Maana wewe ukai kama wa Turkana kabisa.
Siri maji, maji mingi na zoezi.
Unakunywa maji mengi na mazoezi kwa sana.
Maji mingi sana. Na mazoezi na matunda matunda.
Aha.
Eh.
Na ni changamoto kama gani vile ambayo unaona hapa Mombasa unapata? Maana hata kule Turkana nasikia jua linawaka sana, Mombasa vile vile. Sasa kama changamoto gani unaona katika maisha tangu toke Turkana uje huku Mombasa?
Changamoto nimeona huku.
Aha.
Hiyo ya kwanza vile nimesema kama jua inawaka eh, jua inawaka.
Aha. Lakini si hata Mombasa kuna jua.
Eh, jua inawaka.
Mm. Kwa hivyo ni mambo umezoea.
Lakini nimezoea sasa.
Ah, basi karibu sana Mombasa.
Eh.
Huku utakutana na kina Amina, kina Abdalla. Hivi ukiendelea kukaa huku Mombasa na upate labda mchumba vile hapa Mombasa, unaonaje? Unaweza kukubali ama namna gani?
Ah, nakubali.
Unakubali.
Eh.
Kwa hivyo tutafute Amina fulani mahali.
Tume Fatuma.
Sawa bro.
Ah, safi.
Pamoja.